Wakati walipokuwa wamefanya sulhul Hudaybiyah, waliandikiana kwamba hakuna tena vita kwa miaka 10, hakuna tena kupigana, hakuna tena vita. Na ilikuwa Waislamu wakiishi kivyake kama Waislamu na wasokuwa Waislamu wakiishi kivyao kama wasokuwa. Hawa hawaji kwa hawa na hawa hawaji kwa sababu ni vita, waishi ni watu wa vita, hawatangamani, hakuna ihtikaki ile, hakuna kuingiliana. Kulipopigwa marufuku hakuna vita, wakaanza sasa watu kufanya nini? Kuingiliana, kuamiliana. Waislamu wakaanza kupata nafasi ya kuexpose tabia zao njema zile walizorithi kwa Mtume. Jamaa akasema kumbe Uislamu kitu kizuri sana. Angalia Waislamu walivyokuwa wazuri, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu wazazi wao, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu watu wazima, angalia Waislamu wanavyopendana wao kwa wao. Ikabidi kila mmoja, nami nataka kusilimu, nami nataka kusilimu, nami Makureshi wakakaa wakaangalia, he jamaa, tumalizika sisi. Sisi tumekataza vita ili watu wao waliona watu silimishwa kwa nguvu, kumbe wakaona watu silimishwa kwa tabia, wakaenda wakaipangua wao wenyewe baada ya miaka 2. Lakini walosilimu kuanzia mwaka wa kwanza Mtume kutumilizwa mpaka mwaka Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 7, miaka 13, na hii miaka 7 imekuwa miaka mingapi hiyo? 20. Waislamu ndo wamesilimu zaidi hii miaka 2 tu. Kwa nini? Ule muamala mwema. Leo nani anayesilimu kwa ajili ya kuwa na tabia njema? Said Muhammad Albir al-Alim al-Allama Rahil alikituelezea hana maulidi ya kenda ila akisilimisha. Ni kweli si kweli sahibu makamu? Akikuta yeye alowasilimisha kwa ajili, lakini tujiulize, maulidi kama haya maulidi tu watu wanarama tu, au aliona kwa wale wasimamiaji maulidi muamala waliokuwa mzuri? Watu vipi walikuwa ihtiramu kwa wale viongozi wa maulidi? Watu vipi walikiwajali? Watu walikuwa namna gani vile walivyoshikana? Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi. Hawezi mtu kusema kidole kimeumia kusema wewe kichwa lala. Hutolala madamu kidole cha uma na kichwa kitafanya nini? Lakini leo ni wangapi majirani zetu waumwa hatuna habari nao? Napendekeza sana. Ni wangapi walala na njaa hatuna habari nao? Majirani, jirani tu, familia jirani. Sisi tunataka uwe wewe na mwenzako aliyoko mashariki. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Hauliwi Muislamu mashariki dhulman, hauliwi mtu tena, hataki kusema Muislamu, mtu yoyote hauliwi mashariki dhulman. Mtu mwingine akawa magharibi akafurahia, ila naye anafungwa. Yeye amefurahia tu, hakusema nendeni kamuue, lakini stahili naye kwa kimbelembele sana. Ha, na wewe umeingia katika leo. Jamani, Waislamu tumekuwa hatusaidiani, Waislamu hatujuani majirani. Yaani kama hii dini tuliambiwa ifikeni mahala kila mmoja muishi mbange mbange. Sisi kuna mahindi yanaota moja moja, sijui nyinyi kwenu mnahitaji mzee wana. Kuna mahindi linaota na ndio mahindi tamu yale.
Mbange kwa Wazaramo mbaazi.
Sasa sisi akiwa mahindi yameota moja moja, sisi huita mahindi haya mbange mbange, yani kila kitu kivyake vyake, yako mbali mbali. Na sisi ndio tumekuwa tuishi namna hii, mbange mbange, hali ya kusikitisha. Wazee wetu, kumuleno mtuweke sisi tuwaheshimu. Sisi tunatakiwa tuwaheshimu wasokuwa Waislamu, lakini sisi hatuwaheshimu Waislamu wenzetu. Vipi tutaweza kwenda kuwaheshimu wasokuwa Waislamu? Tuheshimianeni. Zile tofauti zilizoko kati yetu sisi zisijalie ndio sababu ya kuikatalia tasbihi. Tujalie hii tasbihi imetoa tunda ya bluu na nini na nini, lakini kamba ndio imetujalia katuunga pamoja, na kamba yenyewe ni la ilaha illallah. Kwa nini tukatae kwa ajili ya kitu kimekuja nje ambao hakikuletwa na Mungu wala mtume kitupambanue? Tutakwenda kumwambia nini Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia kwa umoja huo. Hata mtume alimwambia wadhkur ni'matallahi alaykum idh kuntum, manake si wewe mtume, si uhodari wako, si ujanja wako. Fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi. Mungu anasema ni mimi. Kwa nini tunakataa neema Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kipi? Unajua anaifaulu katika sisi kugombana ni shetani. Na shetani biashara kubwa itakayo. Shetani hakwambii wewe usiswali, swali utakavyo. Lakini sasa wewe utaswali vipi na huwasema fulani si ndugu yako, na Mungu amesema innamal mu'minuna, na Mungu akwambia kama wewe hutaki undugu huko kwenye imani.
Na wewe waswali ili upate imani. Imani yakwambia iko hapa, kumkubali huyu ndugu yangu, huyu ana makosa, kosa lake libaki kosa, lakini nguo ikinajisika huikati, utakwenda ukaiosha. Mkono ukiumia utaukumbatia. Kwa nini sisi tutengana? Kwa lipi tutengane? Kwa lipi tukatane? Kuna watu hawazikani sababu huyo hahudhuri maulidi, huyo hahudhuri shughuli fulani. La, mwate yeye. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakum dinukum. Ikiwa wasogoa Waislamu mkwambia lakum, waache na dini yao watakiane. Sasa na mtu yeye ni Muislamu mwache na yeye anavyoitakidi, mwisho utakwenda kuhesabiwa. Lakini wataka kumla, lakini ni wao wametuanza. Kwa nini uliambiwa ukianza lazima ulipe? Asema yeye Mwenyezi Mungu atuambiaje, man itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli. Lakini maliza aya, maliza aya, wala in sabartum. Sasa wewe hutaki, wewe umeiona hii tu sababu wewe ni bondea. Maanake ile wajua, kuna vitu vingine mimi huzungumza siku zote katika Qur'ani, katika hadithi, si sunna, ni ruhusa. Una ubinadamu, mtu amekukosea ubinadamu kwa kuchukua, lakini isiwe ndio maumbile yako. Mimi mtu akinigusa mimi nitukana bwana, mimi nitamtukana, mimi ananichamba na mimi nitamchamba, sio sunna. Wewe tuoneshe siku moja tu mtume alimchamba mtu, mtume alimtukana mtu, mtume alimjibisha mtu, bali mitume waliotangulia wakiambiwa ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga. Lakini angalia Mtume swalla sallam alimwambia wewe ni mwandazimu, alijibu Mungu ndo akasemaje, wama sahibukum, maana nyinyi umati wenu nyinyi msijibu, mtajibiwa, lakini si tunajibu sisi wenyewe. Sasa wewe umeishi umma wa Muhammad, umeishi umma wa kina hao mitume waliotangulia, wale ndio walikuwa wakisema laisa bi safaha, mimi si mjinga bwana, mimi si mpumbavu, mimi si mshenzi. Lakini mtume wetu wama sahibukum bimajnun wama huwa bi kauli shair, wama huwa, hata Mungu amwambia ma anta wama huwa, kusudi kwamba hata usifikirie kwamba yeye amwambia Mungu nijibia. Maana huyo mnaomsema si shair. Hizi aya tumetoa sisi tuzifahamu, tusichukue aya juu juu tusathia.